Na wasanii wengine wengi mnajua ni wasanii wa CCM. Mimi sio msanii wa Chadema, mimi sio msanii wa CCM. Mimi ni msanii wa Tanzania. Done. Kwa chochote kitakachohusu wa Tanzania mimi nitakiimba, nitakizungumza kwa hali yoyote ile. Hiyo ndio tofauti yangu mimi na wasanii wengine. Hii ndio tofauti ya mimi na wasanii au baadhi ya watu wa vyama fulani. Umenielewa? Nitaonekana hivyo kwa sababu labda sikubaliani na mambo yao. Mimi sio mtu wa kupangiwa vitu. Mimi sio mtu wa kufuata mkumbo. Mimi naishi kwenye kile ninachokiamini. Wewe kama ni mshikaji wangu, dunia nzima ikikukataa, lakini mimi nikasema wewe ni mshikaji wangu, acha dunia ikukatae, ila mimi nikupitisha, nimekupitisha. So mimi niko hivyo. Nadhani amenikosea, na ndio maana tunasema yani ile ni nafasi ambayo haimstahili yeye kuwa msemaji wa wasanii. Muziki uko serious sana, hauhitaji vichekesho. Muziki ni maisha ya watu. Mimi sijawahi kuimba wimbo unaowagawa watu. Tatizo langu ni hili, tofauti yangu ni hii moja na wasanii wengine. Wasanii wengine asilimia kubwa wanatukuza kila kinachofanywa na mamlaka fulani. Mimi nasimama kwenye vitu vya msingi, ndio maana nitaonekana labda kwa watu ambao wapo kwenye madaraka fulani watahisi labda na wagawa, au mtu anayetafuta cheo fulani atasema kwamba Nay anawagawa watu, lakini mnajua nyinyi waandishi mnakuwepo hata kwenye matamasha. Mimi nikiimba hawaimbi kwa sababu wananchi wananipenda na wananiamini. Umenielewa? Kwa sababu nawasemea, nawasimamia vitu ambavyo wasanii wengine hawafanyi. So hiki ninachokifanya ndicho ambacho watu wanataka kusikia. Ila watu wanajali maslahi yao binafsi kuliko watu wanaowasupport. Mimi najali watu wanaonisupport kuliko maslahi yangu binafsi. Ndio maana na risk kuongea vitu vingine very sensitive. Yeah.
Sawa Nay, kitu gani ambacho unahisi kirekebisho kwenye shirikisho la muziki Tanzania ambalo pia labda kwa namna moja ama nyingine Nay labda akitoa neno lake kuna nafasi ambayo pia inaweza ikahusika?
Cha kwanza, rais wa shirikisho hastahili kuendelea kuwa rais wa shirikisho. Fid Q anatakiwa kujiuzuru kwa ajili ya heshima yake iliyojenga kwa muda mrefu na heshima ya mziki na mashabiki wake. Hivyo tu.
Sawa, kwenye Instagram yako uongozi wa Free Nation umeandika barua moja ndefu sana ambayo umejitoa kwenye tuzo of course.
Nimejitoa kwenye tuzo za
Kitu gani ambacho kimekusababisha ujitoe kwenye tuzo?
sio kwa ubaya. Maybe nitashiriki mwakani. Na sababu nyingi tu za msingi. Nyie kama mkiwa kama waandishi mnaweza mkanielewa zaidi. Kwa sababu baada hapo maybe sitohitaji maelezo mengine yoyote.
Unamaanisha nini Nay? Mbona umetuacha kwenye njia panda mzee wangu?
Nilikuwa kwenye category kama tano ambazo uongozi wangu uli request baada ya kupata simu kutoka kwa wadau ambao walihitaji mimi nishiriki kwenye tuzo, but mimi nilikataa. Nisema nawajua BASATA, tuzo ni za BASATA. Nyi waandishi mnajua mimi na BASATA always huwa tunavutana. Sema acheni niendelee kufanya muziki wangu na waheshimu BASATA, najua ni serikali, lakini mimi na watu wa BASATA hatujawahi kwenda sawa. Achaneni na hizi tuzo. Umeelewa? Wakasema no, shiriki, vitu vimechange. Nikawapa hilo jukumu uongozi wangu. Nikamwambia mimi simo. Mnajua nilichofanya mwaka jana. Angalieni kipi mnaweza kufanya, siwezi kuwapinga kwa sababu nyinyi uongozi wangu. Wakakaa na baadhi ya wadau waka request categories 5. Nyimbo zikaingizwa 3. Baada ya categories kutoka, nimebakiwa kwenye category moja. Sio mbaya, sio kosa. Umeelewa? Lakini category hii ulioniweka ya msanii bora wa hip hop wa mwaka hai make sense. Kila msanii ambaye yupo kwenye ile category yupo kwenye kinyang'anyiro cha wimbo bora wa mwaka. Ili ukimpa tuzo ya msanii bora wa hip hop wa mwaka, ana wimbo kwenye category ya wimbo bora wa hip hop wa mwaka, si ndio? Mimi nipo kwenye category ya wimbo na msanii bora wa mwaka, sina wimbo wowote, unanipa tuzo ya nini? Nashiriki ili iweje? Sina wimbo.